Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewasihi vijana waende wakajiajiri kwani fursa tayari wamezitengeneza. Amesema hayo leo Januari 10 wakati aliposhiriki kilele cha matembezi maalum ya UVCCM ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Pia amesema ametoa ruhusa ya mikutano na huko kutotokea wengine ambao watakuja na kasi ya malumbano. Amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wasiende kulumbana bali wakajibu hoja.
Ajira. Serikali itengeneze ajira. Nataka kuambia kazi ya serikali si kutengeneza ajira, ni kuweka mazingira mazuri ili vijana muyatumie kutengeneza ajira, na hiyo kazi tunaifanya vya kutosha. Naomba muende mkatengeneze ajira kwa mazingira yaliyokuwepo. Vijana wa leo, jana nilikuwa na mazungumzo na katibu mkuu wa chama, kanipa somo zuri sana ambalo nataka nilikope kutoka kwenu kwake nililete kwenu. Vijana wa leo tunakimbilia kwenye kutaka utajiri, uwe na jumba zuri, uwe na gari zuri, uwe mambo yako yaende hivyo, lakini baada ya muda utajiri ule unakugeuka na unakupiga. Kama ni jumba zuri huwezi tena kulitunza, kama ni gari huwezi kulitunza, mambo yote huwezi kuyatunza, unarudi tena kwenye unyonge. Utajiri ulioutaka kwa haraka haraka unakupiga. Tunalotakiwa kufanya vijana ni kutengeneza ukwasi, upatikanaji wa fedha kila muda, kila mara, kila wakati. Muwe na miradi midogo midogo. Kazi ya serikali ni kufanya makusanyo makubwa, kufanya makusanyo makubwa na kutekeleza miradi ambayo tunaitekeleza. Lakini kazi yenu vijana ni kujitengenezea miradi ambayo kila leo, kila wakati itawapatieni fedha. Fedha ile ndiyo itakayoleta mzunguko kati yenu vijana, na si serikali kuambiwa isababishe mzunguko kwa vijana. Vijana, nendeni kajitumeni, fursa zipo kwenye uchumi wa buluu. Kwa mfano, kisiwa hichi au visiwa hivi vya Zanzibar, Mungu ametuzungusha na bahari, pwani na bahari, lakini tumeshafanya uvuvi, tumeshaitumia bahari na pwani toka dunia hii imeumbwa, kiasi ambacho sasa pwani zetu zimebakia na rangi za kupendeza tu, lakini hazina rasilimali. Ukikaa pahali juu ukiangalia pwani zetu unaona rangi nzuri kabisa kijani, na mbele kule ni bluu, bahari au pwani imependeza sana, lakini ndani hakuna rasilimali, kwa sababu tulishavuna, tulishaharibu mazingira, rasilimali zimepotea. Sasa ni wakati wetu wa kurudisha ile hali kwa yale maeneo ambayo hayana utalii, kwa sababu ile pwani inapendeza sana kwa utalii. Mtalii akiona bahari imependeza, ina rangi mbili pengine tatu, maji ya kijani light, kijani imekoza na bahari ya bluu nzuri, anavutiwa kwenda kuogelea. Na kwa sababu chini tulishaharibu mazingira, tumesharamba kila kitu, wala hawana hofu, wanaogelea vizuri. Sasa kwa yale maeneo ambayo hayana utalii, wakina mama zetu wana mradi wa mwani wanaofanya vizuri, alhamdulillah, unawapatia chochote. Lakini vijana, kuna miradi ambayo mngeweza kufanya ndani ya pwani na mkachuma fedha kila mara, kila wakati. Uvuvi wa vizimba ndani ya pwani ni mradi mmoja ambao ningependa sana mwenyekiti usimamie. Usimamie, utaalamu upo, tafuteni wataalamu, fanyeni uvuvi wa vizimba kwa vikundi. Samaki unamuuza kila leo, mahoteli anakula samaki, wananchi wanakula samaki. Kaa unamuuza kila leo, mahoteli anataka kaa, wananchi wanataka kaa. Nendeni kajiajirini katika maeneo hayo. Kazi ya serikali ni kutengeneza fursa, fursa tumezitengeneza, nendeni mkajiajiri. Na hapa nimpongeze sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutenga fedha za kuwasapoti au kuwaunga mkono vijana katika kazi za namna hii. Mkijipanga vizuri, mkija na mawazo mazuri, Fedha za kuwasaidia kuanza miradi yenu zipo, ila mmekuwa na miradi ile ile ya kawaida. Sio kawaida huyu, kawaida yetu. Kama umemwona mwenzio kaweka kiwanda cha tofali, ni kiwanda cha tofali kila baada ya kilomita 3 au kilomita 1 unakuta kiwanda cha tofali. Mwingine akiweka duka ni maduka, hujui nani ananunua. Mwingine sio akiweka nini ni hiyo hiyo, visaluni ni hivyo hivyo. Mje na mawazo mapya ambayo mahitaji soko lipo na mnaweza mkatengeneza pesa. Mkiweza kufanya hivyo vijana, mmetengeneza uchumi katika ngazi ya chini. Microeconomics mtakuwa mmezifanyia kazi. Fedha itakuwa inazunguka huko. Kelele za ukosefu wa ajira zitakuwa hazipo. Uchoshaji, unakwenda pahali unakuta vijana wamechoka. Unaambiwa mama, umekuja basi fanya kitu tupone. Mimi nikikuponesha wakati huo, wakati mwingine nani anakuponesha? Nendeni, jipangeni, jitumeni mpate fedha zenu. Kilimo ni sehemu nyingine ambayo mnaweza mkafanya vizuri kabisa. Tunakokwenda huko kuna tatizo la upungufu wa chakula. Zanzibar, Tanzania tunaweza tukazalisha mboga mboga na chakula, nyama na kila kitu kwa wingi, kwa wingi sana, tukajitosheleza na tukauza kwa wengine. Naomba sana vijana, kajengeni uchumi wa chini, mtusaidie serikali. Zile tunazokusanya juu ziende kwenye miradi, lakini vijana mjenge uchumi huku chini na mambo yaende vizuri. Lakini jengine katika kufanya hivyo lazima kuwe na weledi, na weledi ni mafunzo. Serikali tumejitahidi sana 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 kuweka vyuo vya mali au vyuo vya VETA ili vijana mwende mkajifunze, kupatikane weledi na muweze kujituma. Na kwa upande wa mitaji, serikali itajipanga ili mitaji itoke na muweze kujenga uchumi katika ngazi ya chini. La pili nalotaka kuzungumza nanyi ni suala zima ambalo limegusiwa pia hapa, kwamba katika mwelekeo tunaokwenda nao na katika kutekeleza ilani ya uchaguzi kuna mambo ambayo yanashikika, tunaweza tukasema lile tumelitekeleza kwenye ilani ya uchaguzi: shule, vituo vya afya, barabara, madaraja na mambo yote. Lakini kuna mambo ambayo hayashikiki na tumetumwa na ilani ya uchaguzi. Jambo la kwanza ni kuendeleza na kulinda amani yetu Tanzania. Huwezi kuishika, hakuna kitu kinaitwa amani unaweza ukakishika, lakini ni jambo muhimu sana ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi. Sasa katika kuweka amani ya nchi, Chama cha Mapinduzi tumekuja na mwelekeo wa maridhiano, ustahamilivu, mabadiliko na kujenga upya. Hii si kazi ya kitaifa peke yake, ni kazi ambayo ndani ya chama tunaweza kuifanya na ndani ya jumuiya tunaweza kuifanya. Tumetoa ruhusa ya mikutano. Kwenye mikutano kutatokea wengine ambao watakuja na kasi ya malumbano. Nataka niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi, msiende kulumbana, jibuni hoja. Jibuni hoja kwa ushahidi, kwa takwimu, kwa kila kitu. Jibuni hoja, msiende kulumbana. Jibuni hoja. Kwa sababu wanasema ukisema kwa ustaarabu na kuchagua ya kusema, wewe unajiamini. Na kama unajiamini huna haja kupayuka. Unajibu hoja yako kwa kujiamini na kwa ushahidi. Lakini unapobwabwaja na kupayuka ni ishara ya woga. Sasa niwaombe sana msende kupayuka, nendeni kajibuni hoja. Katibu mkuu wa chama amesema hapa tuko tayari, tutaitumia fursa. Naomba mkaitumie fursa ya mikutano ya hadhara kwa kujibu hoja na kueleza yale serikali yenu iliyofanya. Lakini katika haya sisi Chama cha Mapinduzi tunajipanga hivyo. Kuna vyama ambavyo havijipangi hivyo, watakuja na ya kwao, watakuja kutu challenge, watakuja kutukosoa.
Naomba sana, tunapokosolewa tuyaangalie yale ya kweli, tuyachukue, tuyafanyie kazi, yawe makosa yameondoka. Yale ambayo si ya kweli, twendeni tukajibu kwa hoja, lakini kubwa ni ustahamilivu. Usipokuwa mstahamilivu, utapandishwa kwenye jukwaa kujibu hoja, hutokwenda kujibu hoja, utapayukwa sawa sawa na yule aliyekutia ufunguo ukapanika. Kwa hiyo niwaombe sana tujipange, vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini jengine, mtakapokuwa mnakosolewa, mtakapofanyia kazi yale ambayo yamekosolewa, tufanye mabadiliko ndani ya chama. Yale tulionayo kila siku, mwelekeo wa kila siku tuache, turudi tuwe wamoja, turudi tuwe chama kinachoongoza nchi, turudi tuwe chama kiongozi. Wengine wale wote tuliwazaa sisi. Kwa hiyo tuoneshe kwamba sisi ni wazazi na sisi ni kiongozi wa siasa ndani ya nchi hii. Utakapokwenda kupayuka ukajibu hoja za ovyo na nini, hapo huoneshi uongozi. Uongozi ni kuonesha njia. Twendeni tukaoneshe njia wengine. Tutakapoanza sisi, na ni kawaida, kama anakuja mtu anakutukana tu, anakutukana tu, hujibu, mwisho atajikaa kitako ajitathmini, sema kimbona naye mchokoza hachokozeki, nadhani nina kasoro, atarekebisha kasoro yake. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukafanye mabadiliko ndani ya chama, ndani ya jumuiya zetu. Yale tuliyoyazoea, maugomvi kati yetu yakaachwe, yakakome. Tunakwenda kwenye mapambano ya kisiasa, tunakwenda kwenye kutetea nafasi yetu ndani ya nchi hii, tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni chama kiongozi. Kwa hiyo twendeni kwa kujiamini, twendeni tukiwa tumejitayarisha, twendeni tukiwa tumebadilika.